So guys, we are back kama kawaida. Leo nataka tu discuss magari matatu ambayo yamekuwa overpriced na yamekuwa overhyped. Yaani ile hype imefanya magari bei yake imepanda sana, lakini in reality haya magari yanatakiwa bei ndogo zaidi. Hizi bei ambazo tunalipia hizi hazi make sense, kwa sababu magari yani ukishalipia hiyo hela afu ukanunua hilo gari kiukweli yani hai live up to the amount ambayo umelipia. Yani in other words ni kama we are being scammed by our own ignorance. Yani ujinga wetu sisi wenyewe ndio unatucost. Sasa gari la kwanza, amini msiamini, ni Mitsubishi RVR. Yep, Mitsubishi RVR bwana. Anajua watu wengi sana wamevutia nao kwa sababu ni kadogo na nini, afu kana this stylish looks fulani hivi hapo. Yeah, it's easy to compare anyone. Lakini the amount of money ambayo tunalipia for hata zile second generation ambazo ndo watu wengi wananunua za mwaka 2010 na kitu hizi, na amount of money ambayo tunalipia zile gari na yeah, hamna kitu yani we are it's overhyped. Again, inatakiwa at least yani ukinunua hela nyingi sana plus ushuru kila kitu inatakiwa at least hiyo milioni 22 maximum, but maybe 25 maximum yani na penye hiyo ni da sijui itabidi upate yenye low mileage kichizi. Anything above that just come. Gari lingine ambalo nalo limekuwa overpriced lakini halina maajabu ni kama kawaida Toyota IST of course. Hizi IST wakati zinaingia tulikuwa tunanunua milioni 12, 11. Eti sasa hivi IST milioni 22, sijui milioni 20, sijui uko milioni ngapi. Nah. Build quality yake yenyewe ya kawaida sana. Hata RVR build quality yake ni ya kawaida sana. Na the fact kwamba inakuja na CVT it's even worse. That doesn't make it a reliable car for a long period of time. Hivyo. Gari nyingine sasa ambayo ya tatu na yenyewe imekuwa overpriced. This is a sad one lakini it's true. Toyota RAV4 zile kili time za mwaka 2000 hivi mpaka 2002 hapo. 30 plus for that car. Nah, ni gari ya zamani sana. Sasa hivi inatakiwa ikubali kwamba ishazeeka na actually hata muonekano wenyewe pia sio mzuri kihivyo, ina mataa makubwa ni kama panzi. Does make sense. Sasa kama ni wewe ni mtu ambaye unataka hayo magari, unaweza ukapia nayo ukajishauri na kamati ya kichwa chako na halmashauri ya kichwa chako, ina make sense au hai make sense. Other than that, achana nayo, piga chini, tafuta gari nyingine.